Tumekuja hapa kusimama imara pamoja na wakazi wa Mombasa na kusema kwamba zile shida ambazo ziko hapa Mombasa, sisi kama wakazi wa Mombasa pia ni Wanakenya kama Wanakenya wengine wote. We are not second class citizens. Kwa hivyo lazima hata sisi yale madai yetu na matakwa yetu yaweze kutekelezwa. Leo hii tunalilia moto energy, ambapo KPLC kila kukicha wanakata moto hapa Mombasa. Tunataka hayo yakomeshwe haraka iwezekanavyo. La pili, tunataka kuambia polisi waache kuleta vitisho kwa watu wa Mombasa. Watu wameitisha kikao hapa kuzungumza na wanahabari, kuna makosa gani? Lakini tunaona tunatumiwa polisi hapa kujaribu kututisha sisi ili malalamiko yetu yasiweze kusikizwa. Kwa hivyo tunawaambia polisi, sisi ni Wakenya na hatuwaogopi, na pale tunataka kuzungumza tutazungumza mambo yote yale. Ya tatu na ya mwisho ni kwa wakazi wa Mombasa na wakazi wa pwani kwa jumla, tafadhalini, haya mambo yote yanaweza kuisha ikiwa tutapiga kura na tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo hapa pwani. Kwa hivyo, ikiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni mama, ikiwa wewe ni mzee, haujachukua kadi ya kura, tafadhali nenda uchukue kadi ya kura na uhakikishe wakati wa kupiga kura uje uchague kiongozi ambaye atashughulikia shida zetu. Wa hadha, assalamu alaikum.